Mtoto, hii room imefungwa, hii pia imefungwa.
Afande, umesikia mtoto?
Ndio hiyo, sikia mtoto.
Fungua hapa.
Ah, si ndio mtoto hapa? Si ulikuwa unakataa?
Si ndio mtoto?
Alafu sasa umemwekea na simu sasa. Kucha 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 kucha. Yaani mtoto ameibiwa akiwa mdogo hata sasa hata
Wewe ni nani?
Hebu acha nione description ya mtoto.
Mi namwangalilianga tu kama kuna wateja wanakuja.
Huyu si ni mtoto?
Kama kuna wateja.
Mwenye anataka watoto. Alafu tena namwambia, then tuna organize, then tunapewa watoto.
So mna organize naye. And you look very young. Nani alikuingiza kwa hiyo kazi?
Afande, umejua tu sasa kama sina sasa ile harakati tu ya kutafuta. Sasa nikaona tu niingie hapo.
So harakati ya kutafuta.
Juu nilikuwa hiyo pesa walikuwa.
Kwa nini ukubali kuchukua mtoto tu
Mbona sasa uchukue mtoto na unajua sio wako?
na si wako?
Akiwa mdogo.
Mtu amebeba mtoto miezi 9 unaenda unamchukua.
Mimi nilikuwa nataka tu mtoto.
So ulikuwa unataka mtoto. So ulimnunua pesa ngapi kwanza?
Nilimnunua 250K.
250,000 unanunua mtoto. And this funny thing, hii ni biashara imekuwa ikiendelea. Naona so ilikuwa kesi ngapi? Zilikuwa kesi karibu 60.
We.
So this is one of them tumeanza kufuatilia na tumepata.
Ni one of them. Huyu madamu anaitwa nani?
Amesema anaitwa Mary. Do you have the number of Mary?
Hapana, mimi sina namba yake. Nilinunua mtoto biashara.
Utaongea. You will talk, you will talk.
Ataongea, ataongea.
You will talk. Lazima utupatie namba yake. Ama unataka tukutese hapa na mtoto anaangalia? Do you want that?
Hapana.
Haya, tupatie, utatupatia namba yake. And do you know anaishi wapi?
Mahali naishi najua.
Namba, inamaanisha namba yake uko nayo.
Akona namba afande.
Ako na namba?
Akona namba.
Alinionyesha tu mahali anaishi, mimi hakunipea namba.
No, because unajua kitu huyu mwanamke anatudanganya ni.
Akona namba afande.
Unaona biashara kama hii, I cannot show you my house. But namba lazima uko nayo. Sasa hapo kwa nyumba unatudanganya.
Mimi sina namba yake. Mimi najua tu mahali anaishi peke yake.
Unajua pale anaishi peke yake? Tell us. Ni wapi?
Hakuna afande vile nafanya na wewe kazi na nikose kuwa na namba yako.
Si mbali na hapa.
Na, okay, kama una namba yake mliorganize aje mkapata mtoto? Because huyu mtoto amepotea siku alizaliwa.
Si nilienda hospitali nikapata huyo mama huko.
Na ukamanipulate, ukaambia yaani hadi mtoto nadhani ni mama yake.
Ona sasa, umemanipulate the brain of mtoto. So namba yake utapata wapi?
Mimi sina namba yake.
Haya, uliconnect aje na yeye? Tell us.
Mlipatana aje?
Mlipatana aje na yeye?
Ni connection tu.
Connection. Tunataka hiyo connection. Uliconnect aje na yeye?
Connection hadi bila simu mtu anaweza.
Aje. Sasa tunamtaka, tutampata aje? Tumia that your connection kumpata.
Si mimi najua tu kwake peke yake.
Unajifanya mjanja. So unajifanya mjanja. Do you want me to beat you mtoto akiangalia, eh?
Hapo inabidi afande use the hard way.
Tutumie the hard way.
The hard way ndiyo aseme ukweli. Kwa sababu hakuna jinsi tutafanya nayo biashara na sina namba yako.
Na sina namba yako.
Hakuna. Anaficha kitu.
There is something you are hiding.
Maybe anaficha kitu.
There is something you are hiding.
Mimi sina namba huyo mama.
Utatupatia namba yake, you must do it.
Patia namba.
Namba naye lazima utupatie. Mtoto ndio tumepata. Ulikuwa unakataa. Mtoto nadhani hata wewe ni mamake. And what about your husband? Anajua hii kazi unafanya? Alijua?
Bwana pengine niko sure na mume.
Do you have a husband?
Mimi sina bwana.
Nilijua.
Kwa nini ununue mtoto?
Nilijua.
Sijui niko peke yangu.
Peke yako namna gani? See, there is many ways ya kukuwa na mtoto. Enda uolewe, number one. Number two, kuna kuadopt.
Na ndo adopt lazima uende kwa sijui court.
Serikali. Kuja kwa serikali.
Mimi nilikubali tu kununua mtoto.
Na si ungekuja kwa serikali hata ungetumia hiyo pesa. And why ununue mtoto mdogo? Mama amezaa mtoto wake alafu wewe unafanya hii. Sasa wewe nikuulize, uzae mtoto. After kuzaa mtoto aibiwe akiwa mdogo, what will you feel?
Nitasikia vibaya, sijakataa.
And sasa wewe mbona unafanya hivyo kwa wengine?
Mimi nilikuwa nataka tu mtoto.
Ulikuwa unataka mtoto? Aya, tupatie namba yako tu. Wewe tunakupeleka kotini. Wewe hata story yako hatutaki kujua. Afande, hizi ni simu yake. Wacha tu.
Hiyo ni simu yake.
We must sanitize this phone.
Simu yenyewe mtu alikuwa nayo.
Hata achaweka hata lock. We must sanitize this phone first. Umesema anaitwa nani huyu mama?
Mary.
Mary. Hapa naona Mary.
Na Mary.
Si unaona kuna Mary ya kwanza alafu kuna Mary Hospital.
Huyo si yeye, huyo si huyo Mary.
Mary Hospital, Mary wa
Unaona kuna Mary 1 alafu kuna Mary Hospital.
Mary wa nyanya.
Ipo cha tujaribu hii Mary Hospital.
Sio ni Mary mgani? Hebu jaribu.
Huyo si yeye, mbona mnapigia mtu mwenye hamjui?
Mbona nakataa tuchukue hii namba? Why should you refuse? And we must call her. Bongo kidogo, let me connect. Na muangalie asipotee hapa.
Okay, sawa sawa.
Let me take, unataka nini? Nenda kwa gari, nachukua ile scanner ni scan hiyo kitu.
Sawa sawa. So nisipige?
Don't call, don't call.
Okay. Sasa kwa nini uchukue tu mtoto mdogo tu?
Basi mimi nilinunua mtoto, mimi nilikuwa nataka mtoto. Nikae na mtoto pia mimi.
Hapana. Ulifanya makosa.
Kukaa peke yangu pia ni mbaya.
Ulifanya makosa. And right now you're going to face the law.
Kwani siku hizi kununua mtoto ni dhambi?
You're going to face the law. You're going to face it rough. Mama amekaa amepambana 9 months. Ni mtoto kwa tumbo yake, ameng'ang'ana, amekula vizuri, kisha baadaye unaenda ati niuzie mtoto.
Timia ameniuzia mtoto, ndio huyu mtoto hapa.
You don't know the pain huyu mwanamke alipitia.
Ako vizuri.
Hebu acha nikuibie siri. Ambia mkubwa ukweli. Mwambie tu kweli hivi na hivi. Aya, nisamee. Badala ya kudanganya. Mimi niko sure hata ameenda gari kuchukua kiboko kuja kurarue. Mwambie tu kweli, afande, nilikosea, nilichukua mtoto. Nisamee. Mtoto ndio huyu, mchukueni, sitaki tena kufanya maneno kama hayo. Akikwambia maneno nipatie namba ya Mary, mpatie. Ukianza ukora ukora, hamtasikizana na afande.
Mimi sijaona mahali ati kununua mtoto ni dhambi.
You'll face it rough kama utaongea ukweli. You're going to face it rough kama utaongea ukweli. Ongea tu ukweli, utasamehewa na mambo itaenda hivyo. Nisida kudanganya danganya tu hakuna mtoto tukapata mtoto. Sasa anything to do with trust. Hakuna kitu yote na trust hapa. So ni wewe useme ukweli ama it goes rough on your side.
Mimi nishaambia
Inabidi tu useme ukweli ama mambo yako yakose kwenda vizuri. Na imagine ukipelekwa ndani, huko sana kubaya. Ili wameitwa afande, mimi nilifanya hivi na hivi, nisamehe.
mimi najua mahali anaishi peke yake.
So Salim,
Sida kudanganya, sema tu mimi nilifanya hivi na hivi, nisamehe.
nimescan the number. So nataka afanye hivi. Kitu ni moja tunataka kupatia simu. Because umeandika ni Mary Hospital. We are sure ni yeye. Si ndio? Ukitudanganya unaenda ndani for good. And I will make sure it happen.
Nimekubali ni yeye.
Yeah. So what you'll do, nataka umpigie simu mwambie unataka mtoto mwingine. Anaishi wapi kwanza?
Anaishi tu karibu, si mbali na hapa.
Dakika ngapi nitafika hapa?
Only 10 minutes anafika.
10. So nataka kumpigia simu mwambie akuje hapa muorganize unataka mtoto mwingine. Okay?
Sawa.
Sawa. And you cooperate.
Okay.
Ni sawa?
Sawa.
Aya, afande, huyu mwanamke amekubali haraka. Si nini? Si trap.
Akiwa ni trap nitamaliza eh. Si ndio kuna bunduki hapa?
Kwa sababu anakubali tu hivyo hivyo.
Na ni loudspeaker.
Takubali tu si trap.
Hii loudspeaker tuone.
Halo.
Hello Mary, mambo?
Poa.
Uko poa?
Kulinde. Sijui shida ni nini.
Nipigie kwa namba yangu.
Amekata mani nini hapa cha nijaribu kupiga.
Mary Harvesters. Ana harvest watoto.
Kana harvest watoto. Yangu imeisha.
Ako imesha tupige nayo.
Tumia yako, tutumia yako.
07. Siseme na nguvu.
Hey, ukisema na nguvu bana, you'll be mwambie credit yako imeisha, sawa?
Ndio inaingia.
Hello.
Hello Mary, uko poa?
Niko poa na wewe?
Pia mi niko poa, ni vile credit yangu ilikuwa imeisha.
Sawa, haina shida.
Sasa ni mimi, ni yule mama
Mgani, hebu nikumbushe.
ule ulizia mtoto.
Oh, niambie.
Oh, yeah, nilikuwa nataka uniletee mwingine.
Oh,
Sahi sahi tu.
tunajua tu bei yetu.
Eh, najua wewe leta tu.
Ongeza tu kiasi.
Leta tu ndakulipa. Leta tu sahi sahi usichelewe.
Mbona amenyamaza?
Halo.
Hello, leta tu sahi sahi na kungoja.
Tupatane wapi?
Kuja tu kwangu, niko kwangu.
Sawa.
Amekosa kuja kwake asilete.
Acha kuja. Okay. Kumbe yani watoto wanakuanga tu ready. Anasema unamuona, namwambia tata kuleta mtoto sahi.
Sasa afande
Sasa what we want to do?
akae tu normal.
Ka normal. Kwani alikuwa karibu? Ama ni nani? Ah, tujifanye tu sisi tuko hapa.
Kweli?
Karibu.
Sasa tumekuja kumwaga mwaga dawa kunguni huku. Naona kuna kunguni kunguni huku.
Done
Lakini
Habari.
Poa.
Ingia ukae.
haushangai sisi tunakuja kufanya kumwaga mwaga dawa kunguni hapa.
Haya.
Kuna wasiwasi.
Ikishakaa hapo hapo iko sawa, hizi toroka. So the thing is, wewe ndo Mary. Juu tumeona hapa imeandika Mary Harvester, inamaanisha una harvest watoto, si ndio?
Hapana.
Hapana, na si tumekupigia amekuambia umletee watoto na ukasema yeye unaweza. Unakuja hata ukakucha saa hii. Hata tulidhani unaishi mbali, kumbe we are just around.
Kumbe ni hapa round.
Hapana, kwa mimi.
Si yeye?
Yeah.
Si ndio anasema ni wewe.
Hapana, si mimi.
Si wewe.
Mimi siuzi watoto mimi.
Ni nani?
Who is selling? Kama si wewe ni nani?
Hapana, mimi siuzi watoto.
Kama si wewe ni nani? Ama tutoe bunduki, nitoe bunduki ndo useme ukweli sasa.
Fanya mtolee tu bunduki ndio
First toka hapo, unakuja hapa. Wewe ni suspect. Kuja hapa. You are a suspect.
Hapana, mimi siuzi watoto.
atolewe tu bunduki afande.
Sit down, sit down, sit down. Sit down, sit down, sit down. So, wewe ndio unauza watoto. Ama nitoe bunduki ndo ujue niko serious.
Ah, mimi siuzi watoto.
Haya. Hausi watoto. For the last time I'm asking you. Unatoa wapi watoto?
Ah, mimi siuzi watoto.
Mara ya mwisho nauliza tena.
Afande, mimi siuzi watoto.
Aha, kama si wewe ni nani anauza watoto?
Ama ni broker. Ama ni broker.
Mimi sijui.
Haujui kabisa.
Eh, sijui.
Salim, nikupatie authority to slap yeye hapo.
Afande malizia tu yeye. Unajua mimi ikifika mambo ya mkono sikuangi sawa.
Ukwangi saa.
Malizia tu yeye aseme huyu ni broker afande. This is a broker.
Afande, mimi siuzi watoto.
Mara ya mwisho nitauliza.
This is a broker.
Mtoto wako wapi? Ah, watoto unauza wote unatoanga wapi? Na nani ana coordinate yote? Because we only know that you are not alone.
Ah, mimi siuzi watoto.
Hebu toa mguu, toa mguu. Toa mguu, toa mguu.
Hapana.
Nikutafutie nyaunyo afande hapa nje.
Mara ya mwisho watoto unatoa wapi?
Afande, mimi siuzi watoto.
Talk msichana, talk. I'm talking to you.
Afande, mimi siuzi.
Talk, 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 talk.
Afande, naona kuna
Leta hiyo pipe, leta pipe.
Ah, afande, acha ni.
rungu hapa. Unaweza mrarua kidogo.
Sasa umeona pipe, you want to talk. Sasa nimeboost, umwekee mic karibu.
Wacha nimwekee.
Because I want people to listen. You are talking.
Wacha nimwekee.
Nilikwambia usiweke suspect Mike.
Unajua afande akiwekewa vizuri anaongea.
Haya. Unatoa wapi watoto? And who is coordinating hii kitu yote?
Afande, mimi nayo tunakuanga
Mnakwanga na nini?
na beshte yangu, tunakuanga naye OC na tuna coordinating na polisi mwingine hapo ndiye anatusaidianga kuchukua, anatuambia then tunampea, tuna nini watoto.
So huo mama unaweza mpata? Unachua namba yake?
Eh,
Okay. Kitu ni hizi. You kati rahisi unataka tukutandike hapa.
Kazi tu rahisi na tunaacha kusumbuana.
Ah, nataka hebu nataka ni iko wapi simu yako? Tatu.
Sijabeba.
Sasa yeye umepigiwa tu simu kaacha simu kwa nyumba tena ukakuja.
Si mimi nilijua nini?
Uliona pesa ni tamu, si ndio? Pesa ni tamu.
Hapa kuna siri ficha fani.
Tarehe something.
Nashuku ni broker.
Huyu ni broker huyu. Ukiona huyu msichana mdogo bana, unataka kuniambia vile ni mdogo hivyo yana
He's a broker. Sababu imeandikwa hope for the future na anauza watoto.
sasa future inamaanisha ilikuwa hope for the future kuuza watoto in future, si ndio?
Hapana, hapana.
So huyu mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Maureen.
Anaitwa Maureen. Na mnafanyanga aje ndo sasa ifike hiyo point wauze watoto? Kwanza kwa hii kazi wewe ni nani?
Mi namwangalilianga tu kama kuna wateja wanakuja.
Kama kuna wateja.
Mwenye anataka watoto. Alafu tena namwambia then tuna organize then tunapewa watoto.
So mna organize naye. And you look very young.
Shit,
Nani alikuingiza kwa hiyo kazi?
Afande, umejua tu sasa kama sina sasa ile harakati tu ya kutafuta. Sasa nikaona tu niingie hapo.
So harakati ya kutafuta.
Juu nilikuwa hiyo pesa walikuwa wanatupea pesa poa.
First of all, umemaliza hata shule kwanza?
Mi niliacha.
Uliacha ukaingilia hiyo kazi sasa.
Si nilikuwa nataka pesa.
So juu ulikuwa unataka pesa ukaingilia hiyo kazi. And after that wewe ukaanza ku nini, unamwangalilia then unamwambia. So wewe monthly unalipwa pesa ngapi?
Inalingana na vile tumeuza watoto.
So tuseme in a month unaweza kumeuza watoto wangapi?
Kama hii month tumeuza kama wa sita hivi.
Wa sita. Sasa wewe kwa hiyo wa sita ulitengeneza pesa ngapi?
Mi kama sahii naweza sema niko na 25,000.
Hakuna sita 25. Fanya unaweza piga hesabu 25.
Sasa mtoto mmoja tuseme monthly, hiyo ni monthly, pesa ulipata monthly. Sasa kipi?
Anauza watoto kama nyanya. Hata nyanya ni expensive.
Na wewe ulisema ulinunua 250, sijui 60 ama 50.
250K.
Wewe unapatiwa 25,000. Huo ni una nini unapimwa?
4,000 mtoto mmoja.
Huo ni una nini? Unatumiwa
Afande, si mi labda tu pesa.
pesa. So unaishi na wazazi ama unaishi peke yako?
Mi naishi peke yangu, nilitoroka kwetu.
How old are you?
Niko 19.
19 na unafanya hii kazi.
Ndio kama ni broker.
Wewe ni broker na 19 years.
Sasa ni broker wa broker.
Sasa wewe ni broker. You want to tell me 19 years una broker, umetoroka kwenyu, uliacha shule and after kuacha shule you are here. Sasa unaishi kwako, umeolewa?
Hapana.
Sasa wewe tu umekuwa mchanja kiwewe.
Mama kufanya kazi.
Kufanya kazi si mbaya, but broking, kufanya kazi ya broker
Huyu ni broker wa broker wa broker.
ya kuuza watoto.
Kuuza watoto.
Oh, sasa ni broker because umesikia kuna polisi pia wapo.
So ni broker wa broker
Sasa huo polisi pia lazima tolewe. Sasa the best thing we want to do here, tupigie broker wao, huyu broker huyu.
broker wa broker.
Sasa broker wa huyu.
Okay.
Huyu ni broker.
So broker wa broker. So apige broker wake.
No broker wake atatoa the main broker.
Sasa nataka broker.
Atatoa broker. Uko ready kupatiana namba yake ama nichukue nini nikutese kidogo? Uko ready kupatiana namba yake?
Yeye akae kuongea.
Akai kuongea.
Yeye akae kuongea.
Supepe hiyo. Utaongea?
Namba yake sijashika.
Oh, utashika.
Pande chukua nini?
Namba yake utashika.
Because ya hewani unajua hatuwezi taka nini aseme namba yake hapa. So to do nitakupatia simu andike. Nachita Avesta. Haya. Weka weka weka, chukua.
Sijashika namba yake afande.
Take. Unataka nichukue nini? Take the phone. Chukua.
Afande, sijashika namba yake.
Oh, Salim. Hawa sasa ndo wanaona umeshika namba yake ama hujashika?
Sijashika namba yake.
Hujashika namba yake?
Eh.
Uko sure hujashika namba yake? Because hata huyu ndatupatie namba yako, hakuwa ameshika namba yako.
Afande, sijashika.
Wewe pia wewe hujashika namba yake. Haya, mnapatana aje kama mjashikana?
Si naendanga tu mahali tunafanya kazi.
Mnafanya kazi na wapi?
Huko tu chini.
Chini wapi? Sisi hatujui chini. Pengine chini ni pale umekaa hapo chini.
Aseme tu kweli.
Tunaendanga tu kwa nyumba ingine huko.
Nyumba gani?
Hapo ndo tunauza watoto.
Ah.